Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu tena kupitia jina la Yesu. Funika macho yako, nimshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya sifa. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru tena kwa ajili ya jioni njema ya leo ambayo Bwana Yesu umetupa tena kibali cha kuweza kuwepo hemani mwako. Majira haya tunakwenda kupaza tena sauti zetu kwa ajili ya kukusifu. Tunapokwenda kuanza ibada yetu ya sifa, majira haya ukaanze pamoja nasi na pia ukamalize pamoja nasi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni kupitia jina la Yesu nikiomba na kushukuru. Amina. Haleluya. Tunakwenda kusikiliza waimbaji. Tutaanza na kwaya ya Ushirikiano wimbo mmoja, watamalizia Ebeneza wimbo mmoja. Karibuni Ushirikiano.
Ni wakati mzuri tena wa kwenda kumtolea Mungu wetu sadaka. Karibuni.
Yahweh, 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 hakuna Mungu kama wewe. Yahweh, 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 hakuna Mungu kama wewe. Yahweh, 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 hakuna Mungu kama wewe. Yahweh, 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 hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Hakuna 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 Mungu Baba. Hakuna Mungu Yahweh. Hakuna Mungu Baba. Hakuna Mungu kama wewe.
Amina. Karibu mzee wa zamu uweze kuendelea.
Amina. Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tunazo sababu nyingi za kumshukuru Mungu, maana ni mwema tena ametupa neema na kibali cha kuweza kuwepo tena jioni njema ya leo. Hebu ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Amina. Jioni ya leo niulize kama kuna mtu anao ushuhuda, punge mkono nikupe nafasi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kupitia jina la Yesu. Napenda sana kumshukuru huyu Mungu, amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu kwenye familia yangu. Bwana asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu maana ananitetea kwa mambo mbalimbali. Toka nilivyokuwa mjamzito nilikuwa napambana na magumu mno. Mungu akawa mtetezi. Kuna wakati nilikuwa nafika hatua nakata tamaa, lakini Mungu akawa ananitetea, ananishika mkono, hatimaye nikaweza kutoka salama. Nilivyotoka tena nikaingia kwenye magonjwa. Vile vile bado naendelea kumshukuru Mungu, anaendelea kunitetea na kunipigania, na hata sasa bado naendelea kupambana na bado naamini Mungu ni mwema, ataendelea kunipigania. Bwana asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe wa Ijumaa. Ujumbe wa Ijumaa juzi ulikuwa kwenye kuombeana. Kuna wengine wakawa wanasema kwamba wana uhitaji wa kununua viwanja. Napenda kuwatia moyo, Mungu atawapa. Bwana asifiwe. Nikikumbuka mimi nilikotoka na hapa nilipo, sio mimi nilivyokuwa. Wengi wanafahamu walioniona, nilikuwa nakaa porini kule, naenda kulima majani na mtoto mgongoni, nafanya kumuweka kwenye majani, ujue hata atakalotokeombea Mungu walinde watoto wangu bado wadogo, ile neema na Mungu. Unalima majani, unaenda kuuza, ukishauza unaenda kununua unga, unakula. Hapo hata wazo kusema kwamba Mungu nipe kiwanja nikawa bado sina, kwa sababu hata kula yangu yenyewe bado ni ya shida. Nikaa namuomba Mungu aendelee kunitetea. Hatimaye ukafika wakati tupo kwenye kanisa, mchungaji anasema, jamani, wanaohitaji viwanja, unanyosha mkono kwa imani, huna hata kazi, unanyosha mkono, haya njooni, unaombewa, unarudi, unakuwa na imani ndani kwako, ipo siku na mimi nitakuwa na kiwanja. Ikatokea mtu akawa anauza kiwanja kwa shilingi 80,000. Akasema kiwanja kikubwa tu. Akasema hata mkiwa wawili mnachanga 40,000 40,000, hata ile 40 mpendwa huna, afu una uhitaji wa kiwanja. Naambia Mungu ipo siku. Tukaendelea, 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 baadaye ikapatikana kiwanja cha 400,000. Sina hata 10. Moyo unauma, naendelea kumlilia Mungu. Mungu ipo siku. Ikafika hatua nikapata hela 300,000. Nikamwambia Mungu nataka kiwanja.
Nikasimamia, Mungu nataka kiwanja, nataka haki yangu nipate kiwanja. Kweli Mungu sio mchoyo, kikapatikana kiwanja kwa 800,000. Yule mtu akawa mwema, akanambia ulicho nacho, nikampa. Nikaenda mbele, nikaenda mbele, nikazipata zile zingine, nikamalizia. Kaambia Mungu nataka kujenga, sina hata 10. Mungu nataka kujenga, nikapata 300,000. Nikamwambia Mungu nataka kujenga. Kweli nilijenga kwa ile ile 300,000, na nyumba tu ninayo tu nzuri, angalau hata ya tope naishi, lakini namshukuru Mungu ni mwema. Hata nyie mnaohitaji viwanja.
Sifa. Basi fungua moyo wako nimlete Baba. Karibu Baba.
Amina, asante. Bwana asifiwe tena. Tunashukuru kwa kuja tena jioni. Amen. Na jioni tumerudi wengi na wajaja wengi, lakini tunamtukuza Mungu kutupa nafasi hiyo. Mbarikiwe sana ambao mmekuja jamani. Mbarikiwe sana Mama Neema, ametoa ushuhuda. Amesema mambo ya nyuma mazuri, jinsi Mungu alivyofikisha. Sasa hivi ameshakuwa na hata na mwili, siku zile alikuwaga. Hebu mpe mkono mwenzangu, mwambie bado naendelea na maisha. Kama maisha yangu yatabadilika utashangaa. Mwambie hivyo jirani yako. Bwana asifiwe sana. Hapa tukisema tusihubiri neno, tuhubiri kwa ushuhuda. Kila mtu analo neno la kusema. Amen. Kwa habari ya Mungu jinsi ambavyo amekutetea. Si ndio jamani? Kwa kweli kila mtu analo la kusema, kila mtu. Kumbe alikuwa anauza majani, anakwangua majani auze. Jamani, imenisaidia kuangalia nyuma. Alafu mpe mkono jirani yako, uwe na macho ya nyuma. Kristo anatakiwa kuwa na macho aina hizo. Macho aina hizi ya nyuma. Nani anataka kusaidia kutaja? Kutaja. Huu kipindi cha ushuhuda hichi. Hiki ni kipindi cha nini? Cha ushuhuda. Haya. Macho gani? Nyosha, jaribu kuzungumza. Nyosha basi, jaribu hata mawili. Tulishawahi kufundisha hapa. Yaani unaona nini nyuma? Nyuma unaona nini? Mnamuonaje Bwana huko nyuma, amefanyaje Bwana? Lazima kila siku macho haya yaone. Lakini pia yaone hapa sasa hivi Bwana anafanya nini, si ndio? Sasa mbona mmenizimia nyinyi hata msemi macho aina nne, mengine yepi? Ya? Usiogope. Ya huko wewe Eliza usinitanie, umekuwa watu wa mbinguni yule wanasema wale wana macho hapa na hapa na hapa, ya kutisha. Kweli. Mtu mmoja ameniambia siku moja nienda kwake. Akaniambia, bwana, karibu uone nyumba yangu najenga. Tukaenda tukaiona. Alipokuwa anataka maabara hapo kwenye hiyo hiyo maabara hiyo ndio nyumba yake ya kwake alikuwa amejenga, ni mtumishi wa Mungu. Sasa juzi tukiwa kwenye maombi kule, akaniambia, mchungaji, ukija huwezi kufikia kwenye nyumba yangu ile. Akasema kwa nini? Akasema yani nimepata nyumba kubwa nzuri sana. Nimeambiwa niende nikae ile nyumba, alafu nitafute hela kidogo kidogo kadri nitakavyoweza, niwe nalipa kwenye hiyo nyumba hiyo ya kwangu. Jamani, sasa sifa za nyumba hiyo, sasa sifa za nyumba akawa anajaribu kuzungumza kwamba ni nyumba ya kisasa. Tukisema ya kisasa maana yake yale mambo yanayohitajika kwa sasa yamo mle. Vyoo ndani kwa ndani, bafu humo humo na kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu. Alafu nje huko na fence kubwa nzuri na makalo ya kufuga samaki, sijui nini, miundombinu yote tele, maji ndani ya ile nyumba na nje bustani ya kutosha. Amefuata tu pale, bwana sisi tumehamishwa, tumeenda Kilimanjaro. Kwa hiyo nyumba yetu hii Sio alafu ndio asali kwanza. Hasali hata hapo. Wewe tafuta tu hela. Kwanza hama huko uliko, nenda kaingie basi kaa. Alafu utaanza kutafutia kidogo kidogo. Utatupanga tu sisi basi. Kwa hiyo amehamia. Kwa hiyo ule mji ule wanasema hii ulokole una hela jamani. Yaani ushuhuda nakupa Yesu. Ulokole una nini? Anajua ile nyumba amefanyaje? Amenunua, kumbe amekalishwa na Bwana. Hebu mwambie mwenzako nitakuja kukalishwa na Bwana mimi, wacha mchezo Yesu. Kwa hiyo yale maneno aliyofundisha wana mashamba asubuhi usiangushe chini, ya kwamba hata ukiwa mwanamke useme sisi wakina mama sijui vipi. Haki sawa kwa Bwana, wote tumepewa mamlaka ya kutawala, si ndio jamani? Ya kumiliki samaki, fedha, ng'ombe, mbuzi, nini vyote kama vile anavyomiliki mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena wanaume wengine pengine hatuna, wanamiliki wakina mama. Kwa hiyo hiyo kwa kweli ni vizuri. Tumia tu, uwe makini, usiogope maisha. Na hapa leo ujumbe wetu unasema kutiwa nguvu upya. Andika hapo, maana sasa kutiwa nguvu upya, maana wengine maisha haya yanaenda, anaanza kuregea, anaanza kuchoka. Sasa kutiwa nguvu mpya. Ujumbe wa jioni hii ambao tutajikumbusha kwamba kutiwa nguvu mpya. Wakati unaandika, kuna hili tangazo tulisoma muda ule, hii barua simuikumbuke, kuitendea kazi eti. Hii hapa barua ya hawa wafundishao ujasiriamali, wafundishao. Mkumbuke, mtu jitolee nafasi, hata kama hutahudhuria siku zote sita, lakini hata ukihudhuria mbili, si inakuwa utukufu. Na atakayehudhuria zote sita, basi utukufu zaidi. Na tena usiende unasikiliza wewe umeenda shule bwana. Hakuna watu wanaandika kama walokole. Unajua walokole, hata kama walokole sisi tunaandika sana. Naandika kwa kweli, alafu sasa nikute mwenzako kama wewe kama hajaajiriwa serikalini au sio afisa mtendaji wa kijiji, au mama nyumbani mpe karatasi. Wewe nyandikiraje? Yaani alishasahau kuandika siku nyingi. Kwa hiyo hii hapa barua inaalika wale watu kwenda kuchukua ujuzi, elimu hapo, kisha unaiweka kwenye matendo, unaweka kwenye matendo. Kwa hiyo ni vizuri, nimeona nirejelee kukumbusha, wala siwe sana. Tumesema jioni hii kufanyaje jamani? Kutiwa nini? Kutiwa nguvu mpya. Sisi sote tulioko hapa tunatakiwa kutiwa nguvu mpya hata kufikia baraka zetu mbalimbali. Na nikupe maandiko machache hapa. Kutiwa nguvu mpya. Isaya sura ya 40 mstari wa sura ya 40 mstari wa 29, unaruka unasoma wa 31. Nifanye hivyo, tutaomba pia kwa ajili ya matoleo yetu. Nafikiri kama tujaomba, alafu tutaendelea. Kutiwa nguvu mpya, Isaya 40:29 mstari unaruka unasoma na 31. Soma aliyepata. Bwana atubariki.
Isaya 40 mstari wa
Wa 29 unaruka unasoma wa 31.
Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Muongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya,
Wale wanaomngoja Bwana watapata nguvu mpya.
watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Sawa. Sawa. Okay. Tuombe sasa. Baba Mungu, tunakushukuru tena, asante kwa ajili ya jioni hii. Tunayo heshima Mungu kuendelea kutafakari kwamba hatuna mwingine isipokuwa wewe pekee. Umejaa utukufu, mchungaji wa kila mtu aliyoko hapa. Umetuchunga vema hata jioni hii Mfalme. Hakika wewe ni Mungu mwema. Watu wako wametoa zaka tena kwako jioni hii. Watu wako wamekutolea sadaka tena ibada jioni hii.
Mungu watakabali, matendo yao yaandikwe katika kitabu chako cha matendo, kwa jinsi waliokutendea tena watumishi wako hapa. Na kwenda kusikiliza neno lako la uzima. Mungu uwe nasi tunapoanza, tunapoendelea na tutapomaliza, na neno lako Mungu ikae afya katika roho zetu, tukiomba hivi katika jina la Yesu, amen. Tunapozungumza kutiwa nguvu mpya, katika utangulizi tunasema Mungu Baba anatia nguvu. Mungu Baba anatia nguvu, au Mungu anatia nguvu watu wake. Na tunapofundisha hapa tunaweza kusema hivi, kila kusudi la kufundisha au la kuhubiri, katika kuhubiri, kufundisha kote kunakuwa kuna kusudi ndani mwake. Tunaposema kutiwa nguvu na mpya, unafikiri hitaji ni nini? Na mtia nguvu ni Mungu. Mwandishi mmoja kwenye Biblia akasema hivi, nayaweza mambo yote katika yeye, nayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu. Unakumbuka mstari huo unatoka kitabu gani? Kama mnasoma Biblia nyumbani wakati wenu. Nani anaweza kukumbuka? Nayaweza mambo yote. Ilikuwa ni usemi aliyozungumza nani? Paulo. Nayaweza mambo yote katika dash dash. Kwa hiyo maisha ya Paulo katika mambo yake yote, anasema mambo yote, nguvu za Mungu zije kwako. Mungu akutie nguvu. Mlio na nyumba, mmebeba watoto, watoto wao waongoze mpaka yaani wakue, walinde, watunze wewe. Unahitaji kutiwa nguvu. Jamani, Bwana asifiwe. Waimbaji mnaoimba kwaya, mnaimbisha si nyimbo za ibada sijui, mnahitaji kutiwa nguvu. Wewe kanisa kama kanisa lote hivi unavyotuona, yaani tukiwa hivi tunahitaji kutiwa nini? Nguvu. Kama si Bwana anayetutia nguvu, kuna mambo hatutafanyaje? Hatayaweza. Sisi tunaelewana eh? Kuna mambo hatutafanya nini? Hatutayaweza kama kanisa. Tuko kwenye mji wa Msalato kama kanisa. Lazima watu tulioko humu, changanya na jengo lenyewe, wote ijulikane kabisa kwamba pale kuna watu wenye nguvu za Mungu. Tukikuaga hapa kanisani tukatawanyika kila mtu nyumbani kwake, huko waone ni mtu ambaye umetiwa nguvu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, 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 amen. Ni sawa kama mtu taenda ukafika nyumba ya mtu ukaanza kusema hodi, karibu, nimekuja jamani, mimi nimekuja, maisha yananishinda, maisha yamenilemea, changamoto hii na hii na hii, unamwaga kwa watu wasiomjua Mungu. Jamani, hiyo hiyo kiasi cha muhimu, mwambie mwenzako kiasi cha muhimu. Utafika huko, maana kuna wengine nao wanaendaga kule. Sasa utashauriwaje? Ukifika bwana mtu ashauri, bwana mnachelewa na nyinyi na uokole. Hapa kama ungeenda tu kwa nani fulani akutengenezee vitu fulani. Sisi tunatakiwa kutiwa nguvu. Hata mimi hapa natakiwa, natamani kutiwa nguvu. Kwa kuwa anasema wanaomngoja Bwana. Kama una sifa ya kumngoja Mungu, unaishi maisha unamngoja Bwana. Ahadi ya Mungu inasema ni lazima utiwe nguvu na Bwana. Amen. Kutiwa nguvu kuna maanisha nini? Au kutiwa nguvu maana yake nini? Maana naweza nikaandika tu kutiwa nguvu, kutiwa nguvu, kutiwa nguvu, mtu mwingine tu haelewi. Kutiwa nguvu maana yake nini? Tunasema hivi, kutiwa nguvu maana yake nini? Kutiwa nguvu ni kurudisha ubora halisi wa kitu. Kutiwa nguvu ni nini? Tunasema hivi, Hivi kwa nini utiwe nguvu wewe? Kwa nini kanisa letu litiwe nguvu? Kwa nini baba anaye mwenye familia yake atiwe nguvu, mama atiwe nguvu, binti atiwe nguvu, mshirika atiwe nguvu? Kwa nini? Ili kurudisha ubora halisi. Kwa mfano, ngoja nizungumze kwenye mifano ya kawaida tu hapa. Kwa mfano, siku za leo mmebahatika wengi kuwa na simu. Na simu ukiichaji, ukiangalia nyinyi wenye simu kubwa mna mambo mengi ya kuangalia mle sijui nini mpaka inapata moto. Yaani unasikia yenyewe simu imechemka. Lakini baadaye itakuandikia battery low. Si ndio? Kwamba hiyo betri ya simu imefanyaje? Sasa hii betri inatakiwa unaona hapa mpaka sasa hivi humu kuna hapa naona kuna vingine hivi vya Bwana James, vidubwasha vikubwa vikubwa vifupi. Vyote navyo vinatiwa nguvu ili virudi kwenye ubora. Sasa simu inachukuliwa, inapelekwa, inawekwa chaja pale, inaanza kuchajiwa ili ile betri ile inayo operate mule ndani, inayofanya mwanga utokee, sijui kitu kifanyike, irudi ijae, inarudi inakuandikia 100% imejaa. Unaanza tena kutumia. Baadaye unachaji tena. Na inapoisha inakwambia kwamba hapa niko asilimia kadhaa. Si ndio hivyo? Zile ndogo hazionyeshi asilimia, ila tu inakuwa kuna vidubwasha vidubwasha vingine tu kama vidole vimejipanga mle. Unaona kimoja kimeondoka. Vimebaki vingapi? Vitatu. Baadaye unaona vimeondoka. Unaelewa kabisa, inakuonyesha kwamba hapa nguvu ya hii betri hii imefanyaje? Sasa wewe jifanye mjanja, ya mimi sijaji, sichaji kwanza, ngoja itakuwa natumia namna hizi. Kwa hiyo kama hivi vitu tu hivi vinatiwa nguvu ili virudi kwenye ubora, tairi la baiskeli, tairi la gari linaweza likakukatalia popote ukaona limelala usingizi, lakini kama limepata damage ya panja, wakikwangua wakaziba, au leo wanaweka vitu fulani inaitwa oko, wakiweka wakajaza, linarudi kwenye ubora. Unaona limeshiba kabisa, unakanyaga popote unaenda. Sasa kama haya yanatiwa nguvu, sembuse wewe mtu. Na Yesu akasema mtapokea nguvu. Amen. Hebu muulize mwenzako, nguvu unazo? Ni kama tairi je, imejaa? Kwa mfano magari haya madogo yana vipimo vya kujaza, tunashauriwa kwenda kupima pale kila siku. Kupima kwamba hii tairi lina ule upepo leo natakiwa litembelee. Sasa tofautiana magari, labda lingine likubwa, lingine namna gani na viwango. Unapima, ukizidi wanapunguza, ukiwa sawa. Kwa hiyo kama vitu hivi vinarudishwa kwenye ubora, ina maana Mungu anachozungumza pia hapa kwamba watu tunapaswa, hasa tunaomngoja Mungu, kutiwa nguvu. Hii nguvu ikija inakuwezesha kwa upya kufanya majukumu tena yaliyo mbele yako. Pige makofi kwa Bwana Yesu. Na ndipo hapo watu tunaposhindwa kuelewa. Kwa mfano, tuna kitu kinaitwa maisha ya kiroho. Acha ya mwili. Ya mwili ndio hayo yanayoonekana hayo. Ya mwili, maisha ya mwili yanaonekana. Jinsi unavyoonekana, jinsi unavyovaa, jinsi unavyokula, jinsi unavyolala, unapoishi, ni hiyo hiyo ni mwili. Lakini kuna maisha ya rohoni. Maisha ya kiroho hayaonekani kwa macho sana, lakini matunda yake nayo yanaonekana tu vizuri kwamba huyu mtu ni wa rohoni. Sasa maisha yetu ya kiroho yanatakiwa kutiwa nguvu za mwili tu, sema amen. Lakini nguvu za rohoni ndio maana sasa kwenye maisha ya kiroho nyinyi mjue kabisa kwamba unahitaji la kutiwa nguvu kiroho pia, ili kiroho uwe na nguvu. Bwana asifiwe sana. Jamani, kiroho wewe na zenyewe za rohoni zinapungua kama betri. Za mwambie mwenzako nguvu za roho yako zinapungua. Kwa hiyo sasa tukishaokoka lazima tujihurumie kwamba okay, kila wakati lazima nitafute Bwana na nguvu zake.
Tunamtafuta Bwana na nguvu zake vipi? Ni sampo moja ya kwanza, hata zikiwepo nyingi za kumtafuta Mungu ni hivi: umeenda kula, ulikuwepo hapa asubuhi, umekuja tena kula neno la Mungu kama hivi ni nguvu yako baadaye. Pige makofi kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo ndio maana unaweza kukuta japo tunafanana na dini zingine kwamba kuna vipindi sema vingi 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 vingi, lakini sisi unatakiwa kuja kusali Jumatano, unakuja kusali Ijumaa, na Jumatano ni ya kujifunza, Ijumaa ya kuja kuomba, uombe nguvu. Tena wewe umefunga, tunasema umeacha kula kidogo, ili huo mwili sasa na wenyewe usizoee kila siku umejaza tumbo, unyimwe maji, unyimwe chakula, utoe nafasi kwa roho, roho ili ijazwe, kwa sababu huo mwili wenyewe ukiwa na nguvu, roho ikiwa haina, unasumbua. Bwana asifiwe. Unafanyaje? Sumbua. Sasa inategemea rohoni na kwenye mwili kupi kuna nguvu nyingi. Rohoni kama kuna nguvu chache alafu mwilini zimejaa, ujue mwili utasumbua. Lakini rohoni kama kwenye nguvu zimejaa alafu mwilini nako mwili unatii. Mkijua nia ya mwili haitaki mtu aende mbinguni. Yaani hebu si umeushika mwili, naona kila mtu anamkaribia kashika mwili. Kaweka mwingine kwenye magoti, mwingine kifuani, mwambie wewe mwili. Yaani anza kusema mwambie wewe mwili. Kwa kweli mimi najua nia yako. Nia yako una uadui na Mungu. Na wewe ni kizuizi cha kwenda mbinguni mimi. Naomba uache vurugu zako kwa jina la Yesu. Usiwe na nguvu kupita roho. Roho yangu inataka kwenda mbinguni. Mwili wa mtu sio mali kitu. Inasikitisha tu kama Baba Baraka aliposimama akasema, jamani, nilikuwa na mtu mwenzangu tunapanga wote mambo ya kiufundi, tunapodoa wote nyumba za watu, lakini mwenzangu kaishia hapo magereza, kapelekwa pale kafa, na baada ya kufa ni mchanga. Nilikuwa nasoma notice zangu fulani usiku, nikakuta maneno fulani alihubiri dada mmoja akiwa anasali hapa, sasa alishakufa. Ujumbe wake ule tumeandika pale 2019 unasema hakuna mtu afanyaye jambo kwa siri. Nilipokuwa nausoma ule ujumbe notice ile na nikamtafakari, nikasema hakika inatupasa kusimama imara kwa Mungu. Nani huyo? Mke wa Damiani yule aliyetangulia mbinguni. Nikasoma alivyokuwa anatufundisha siku hiyo, nikasema jamani, na tulimsitiri pale tu makaburi yale. Tunapaswa kutiwa nguvu za rohoni. Sema amen. Mwili nao upewe chakula. Tunza mwili wako kwa viwango vizuri, tunza roho yako kwa viwango vizuri. Mtunzaji wa hivi vyote ni Mungu. Pige makofi kwa Bwana Yesu. Tunahitaji tuseme na Mungu mara kwa mara kwamba Mungu nahitaji unitunze afya ya mwili, Mungu nahitaji unitunze afya ya rohoni, na uwe na nguvu. Bwana asifiwe. Hapa nataka kusema hivi kwamba hata tukikosa nguvu za rohoni, huwezi kufanya mambo ya rohoni, utafanya mambo ya mwilini. Sasa hivi inabidi ujichunguze, yaani kila mmoja anataka kujiangalia, hivi mimi maisha yangu niko kwenye imani, je, ninafanya mambo ya roho kiasi gani, ya mwilini kiasi gani? Yepi yana nguvu sana kati ya rohoni? Nguvu zipi zipo nyingi? Ni nani anayeweza akasema mwenzake akasikia? Kwa lugha nyingine, roho yako inaweza akasema, nafsi yako ikasikia na mwili, au mwili unaweza ukasema roho ikasikia, au mwili unaweza roho inaweza ikasema, mwili ukapinga moja kwa moja lile la roho. Sijui kama hapa naeleweka. Hapa pagumu sana, si ndio? Jamani, Bwana asifiwe. Wale Watendao mapenzi ya Mungu. Kuna watu wanaishi wanatenda mapenzi ya Mungu. Kuna watu wanaishi wanafanya mapenzi ya dunia. Unafikiri shida iko hapa? Rohoni hakuna nguvu. Kwa maana anafanya ya dunia. Lakini kama rohoni kulikuwa kuna nguvu ya mwili, yale mabaya yangefishwa na roho. Kwa hiyo tunahitaji la kuhitaji nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, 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 amen. Sasa tuone neno la faraja hapa. Andika tu neno la faraja. Kwa sababu wewe bwana una magumu mengi, lazima neno likufariji kwamba unahitaji kutiwa nguvu. Una mambo mengi. Wengine wanataka kukata tamaa kama tulijifunza asubuhi, kaa yani mimi huyu sijui, usikate tamaa. Neno linakupa faraja. Neno la faraja Ayubu 17:9. Hili neno la faraja. Mungu ameweka maneno ya kutufariji pamoja na mambo yetu. Ayubu 17:9. Hebu soma mtumishi wa Mungu, msomaji wetu.
Ayubu sura ya 17 na mstari wake wa 9. Lakini mwenye haki atashika njia yake,
Mwenye haki atashika njia yake,
naye mwenye mikono safi atazidi kupata nguvu.
Na kama ana mikono safi atazidi kupata nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anayetiwa ni wewe kunyosha. Wewe ni swali la kufanya wewe ukaona kwamba nimefikishwa kama wale wa nje mpaka wanajinyonga. Unajua mtu mpaka anafika anajinyonga, maana yake anakuwa amefikiria, anaona kama vile mlango hamu kwa kile jambo anajinyonga. Bwana anatia nguvu. Hata jioni hii Mungu anataka kuwatia nguvu. Sema amen. Anataka kutia nguvu Bwana, piga makofi kwa Bwana Yesu. Uendelee kama ulivyo katika mambo yako yote. Ujenge mji wako huo unaojenga vizuri kabisa. Kubomoa maisha anashindwa kwa sababu yuko Mungu anatia nini? Nguvu. Usifikiri wachawi wote wanacheka wanapokuona, wengine walipanga kuharibia mambo, lakini yupo anayetutia nguvu. Sio sisi tunaoishi, bali ni Mungu ndani mwetu. Semeni amen, amen, amen. Kutiwa nguvu ni vizuri. Jaribu lile tunaliona, mazingira yetu tunasema magumu tunayaona, lakini pale kinachotakiwa kwamba Mungu ulitie nini? Nguvu. Kuna watu wamesimamaga kwenye majaribu yao na Bwana akatia nguvu, wakavuka. Wakavaa ujasiri, hawakuvaa hofu wala kutetemeka, kuogopa. Hakuna jambo lolote la Mungu unaloweza kulifanikisha bila vitisho. Wale wanaambia watu wale wa imani wakawaita, wakawatishia, wakawazihaki. Biblia ile ya Kigogo inasema ingine wakawazwajiza. Unaelewa hiyo kuzwajiza? Kuzwajiza. Yaani shetani mkorofi. Lakini ashukuriwe Mungu anatutia nguvu. Wale wanaomngoja Mungu lazima atie nguvu. Ili usisahau. Ukiona asema hivi, ukiona kuna andiko moja sana. Ukiona mtu sio anazimia wakati gani, ajue nguvu zake nini ni chache. Tunatakiwa Mungu kila mmoja wetu awe na betri imejaa ya kiroho na mwilini safi. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Mtunze miili yetu vizuri. Ukiona mwili unataka kupata damage, upeleke hospitali, bandika mikono kwa maombi. Na yule dada yangu aliyeanguka asubuhi sijui ni nani, mimi simjui, tutafutie tukae naye. Pale mwili una matatizo. Mle wanakaa pepo. Nani anamfahamu?
Mjukuu wa Mama Mwenda.
Ni nani?
Mjukuu wa Mama Mwenda.
Yule ana nguvu ya giza ndani. Sasa nguvu ya Mungu ikiwepo, nguvu ya giza lazima itoe site. Na wewe mtu wa Mungu, mahali penye nguvu ya giza hutakiwi kwenda eti kwa sababu tu mimi na nguvu. Wewe naenda baa. Baa naenda kutembelea bwana, mimi nimeokoka. Yaani hizo nguvu zinaweza zikanyamaza. Mungu anaweza akazitoa halafu akakuruhusu ili pepo ziingie. Kwa hiyo neno la faraja ya kwamba Ayubu alitiwa nguvu katika majaribu yake, nawe Bwana atakutia nguvu katika mapito yako. Pige makofi kwa Bwana Yesu.
Hilo ni neno la kufariji. Mimi nahitaji nguvu. Wewe vipi mwenzangu? Unahitaji nguvu mpya. Unaonaje kama leo atatokea Mungu aseme nataka nikujaze nguvu mpya zikusaidie? Utafanya sitapiga gelegele. Sasa leo tunataka tumwambie Bwana atujaze nguvu hapa mpya. Yaani zile ulizokuwa nazo umetumia mpaka zimekuwa kama grease au kama oil wanaweka kwenye magari. Zina nyinyi hapa mnaomiliki bodaboda, si mnaweka oil kila baada ya siku ngapi? Siku wiki, pengine wiki. Umo kwenye gari kama lile la kwangu lile, nilienda kuweka oil mwezi wa ngapi ule, wakaniandikia karatasi. Sasa mchungaji, hiki ning'iniza hapa kwenye usukani hapa. Kimeandikwa namba kwamba leo umeweka grease nani hapa oil aina tatu ziko humu, hii ya injini, si ya gearbox, si ya nini. Chukua hapa. Ukiona imefika wanakuandikia next muda unaokuja ukisema mimi si tarehe siendi, nitakuwa naiendesha tu gari, tarehe siendi. Utakapoiwasha inafika hapo tu inakufa injini. Wameandika pale, na kila siku mimi napiga hesabu. Hivi zimeisha zile kilomita, tunakuwekea utembee kilomita 5,000 kutoka sasa. Kwa hiyo nachukua namba ile na inakarudi nikitoa kwenye simu hapa ikaona imebaki kilomita 3,000. Kwa maana kilomita 2,000 zimeshatembea. Yaani ile oil inachoka. Ikifika imekaribia labda kwa hiyo kwenye namba ile natakiwa niwepo pale wafanye service, wamwage yale waweke mafuta mengine. Haijalishi bei gani, hata kama ni kubwa, ila atakuwa ufanye hivi. Na Bwana anasema tunatakiwa kutiwa nguvu. Haleluya, haleluya. Sasa leo ningekuwa tunafundisha tunatiwaje nguvu? Tunatiwaje nguvu sasa? Ngoja kwanza tuendelee kidogo. Neno lingine hapa, Zaburi ya 25 mstari wa 3. Zaburi 25 mstari wa 3. Zaburi 25 mstari wa 3, nani anasoma? Zaburi ya 25 mstari wa 3. So chap tumalize muende nyumbani mkapumzike. Mkale chakula cha jioni mtie nguvu mwili.
Naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja.
Wale wanaomngoja Mungu hawataaibika.
Wataaibika watendao uhaini bila sababu.
Umeona vitu hivi ambavyo vinazungumza, ndio maana nasema hivi, kutiwa nguvu ni haki yako. Wakati mwingine shetani anakuzomea wa mwisho guys, muda wa mwisho, yani ujue ndo hapa na kwa mchungaji, yani ndo nahesabiwa hela. Ndio maana marejesho kwa kweli wanayoweza, ukiona nimeweza rejesho moja maisha hapa umemaliza wewe mwanaume, lakini sizoee. Sizoee ndugu yangu mpenzi. Bwana asifiwe sana. Sasa nimeenda pale nikamwambia mchungaji, bwana nimekwenda ile basi nizichomoa pale. Nikazihesabu hesabu, akasema nashauri kwanza ngoja nitoe taarifa, tutaenda siku nyingine, hizi hazitoshi. Lakini sijafanyaje? Ningefika pale kwa mchungaji, ndio nakusudia hapa nimevaa tai, tuende kule ukweli. Unafika ai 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 ai, maana yake nini? Lakini mimi nikaona Bwana amenifunika. Kwa hiyo nimetoka kule moja kwa moja nimenyosha, nikaja kwa mwenye hela pale, bwana zoezi liliahirishwa. Hela zako hizi hapa. Bwana asifiwe. Hela zako hizi hapa. Mungu haaibishi mtu wake. Hilo ulishike na ulijue kwamba sitaaibika. Lakini unataka nini? Hutaaibika kwenye nini? Uwe na mambo unayotaka. Ukishakuwa na mambo unayotaka, kama unaona ni mazuri kwako, ujue hutaaibika. Ndio maana mama ameatia nguvu. Kama una kiwanja, sema nina kiwanja. Sema amen. Kabisa. Tena jipimie ukubwa. Ukitaka kidogo kama kiberiti, ukitaka kubwa kama kanisa hili ni kiwanja, ukitaka eka moja, lakini yeye na wewe mtii kumsikiliza, anakupa wapi? Umeng'ang'ania tu sasa watoe CCM pale ujenge. Mungu wa utaratibu anaweza kukupatia sehemu anapojua yeye. Bwana asifiwe sana. Lakini andiko lingine tena, haya maneno yanakutia faraja wewe kwamba Bwana yupo kwa ajili ya kutia. Isaya 8:17. Na neno la matumaini hili linaleta matumaini.
Isaya 8:17, twende chapu tumalize. Saa 11:30 hii ilikuwa muda wako wa kurudi kwa kweli. Nani kafika?
Isaya 8 mstari wa 17.
Isaya 8:17, si ndio?
Nami nitamngojea Bwana afichaye uso wake nyumba ya Yakobo, nami nitamtazamia.
Huyu anasema nami nitamngojea Bwana anayeficha nyumba ya Yakobo. Sisi tunajifunza kwamba ukiwa unamngojea Bwana atakutia nguvu. Tuko pamoja? Yaani atakutia nguvu. Tunapaswa kumngoja Mungu. Kumngoja Mungu kuna faida kubwa. Sema amen. Kumngoja Mungu kuna nini jamani? Katika kila jambo. Mtu mmoja akasema Mungu akiamua kufanya sasa yale uliokuwa unamngojea hayakusumbui. Yaani Mungu wewe lazima uwe na mipango. Yaani tunasisitiza uwe na mipango. Alafu Mungu akija kufanya ile mipango yako, si atakutia nguvu, utafikia malengo ya mipango yako ile. Haitakusumbua kabisa. Yaani utaona kama bado ni kawaida tu, wala haikubadilishi. Mwanzo unasema, cheze na mimi bwana. Angalia. Lakini yule tu anayeona hana mipango, si kimekujaje? Anasema wewe usiguse, usiguse hapa. Tutauana bure. Neno lingine, Maombolezo sura 3 mstari 25, na maneno ya kukupa tumaini kwamba Bwana anakutia nguvu ukimtazama. Maombolezo 3:25. Tunataka tumalizie hapa. Maombolezo 3:25. Au hii utasoma nyumbani. Lakini tuisome andiko hilo, naona vizuri. Maombolezo 3:25. Kitabu hiki hakisomwi mara nyingi. Wakati wanakisahau kama kiko ndani ya Biblia. Nani amefika asome, mtumishi wa Mungu? Soma basi mwana wa Mungu. Maombolezo 3:25 hamna?
Neno la Mungu linasema, Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao,
Ndiyo. Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao.
kwa hiyo nafsi imtafutayo.
Naam.
Kwa hiyo nafsi imtafutayo.
Kwa hiyo, yani Bwana ni mwema kwa hao wamngojao, na kwa hiyo nafsi, yani utu ule wa mtu wewe unapomtafuta. Kwa hiyo lugha nyingine tuseme hivi, huyu Mungu anataka wewe uvae kumngoja yeye. Amen. Uvae kumtafuta. Jamani, Bwana asifiwe. Uvae nini? Kumngoja Mungu na kufanyaje? Alafu uone wema wa Mungu. Ukiendelea kumngoja, ukaendelea kumtafuta, anasema yeye Bwana ataonyesha wema wake kwako. Juzi tulikuwa, hebu sikiliza nikwambie. Hapo mzee Nyang'anyi siku moja alitembelea la maiti kule. Alipokwenda la maiti, alikatiza kule la maiti. Alikuwa sio anatoka wapi, akafika pale anapochunga Gideon. Akakuta Gideoni amepaua kanisa la Bwana mpaka kama pale. Kama pale. Kule bado kuko wazi. Na Gideoni alikuwa chuoni. Akamwambia, alikuwa mama Gideoni. Mzee wa watu akachukua 100,000 akampa yule mama Gideoni, akasema, chukueni laki hii hapa, mkaweke kwenye ujenzi huko. Lakini akachukua 20,000 akasema, chukua hii 20,000 utumie hapa nyumbani. Akaondoka. Yule mama akamwambia mume wake, kapita hapa mpendwa akaacha 100,000 ya ujenzi tu, lakini tena kaacha 20,000 tutumie hapa ndani. Akaja huko ya kusema, wala yule Gideon akanipigia, tunakushukuru baba mchungaji, amepita muumini hapo hivi hivi hivi. Haya, Bwana wabariki. Alipokuja hapa akaniambia, sasa mchungaji, siku moja tuje tuondoke, tuende pale tuende watu wanne au wangapi, tukasupport ule ujenzi tena palipobaki. Sawa kabisa, tutaondoka siku moja. Tukiwa kwenye maombi huko, sikiliza, tukiwa kwenye maombi huko juzi, simu kwa mchungaji mmoja, hata akapokea mchungaji mmoja kwenye maombi pale, akaulizwa kwamba hivi la maiti kule hakuna kanisa la watu wa Mungu? Yule mchungaji anamuuliza mchungaji hapa sasa, lipo.
Ipo kanisa, nipate hizo namba za mchungaji. Huyu mchungaji anamwambia yule kwenye maombi, tafuta namba za huyo mchungaji wa huko Lamaiti, kwa sababu kuna mtu katoka sehemu ana hela nyingi sana, anasema nasikia moyoni mnazungumza, moyoni mnazungumza kwamba Lamaiti, Lamaiti ujenzi, Lamaiti ujenzi, Lamaiti ujenzi. Hakujui Lamaiti, hamjui Gideoni. Tunaelewana? Hakujui Lamaiti, hamjui nani? Kwa ile anapigia mtu huyo alikuwa amekaa kwenye ukuta kama pale, na mimi niko hapa. Amekata ile simu ananiuliza mimi, namba ya Gideoni eti mchungaji mmoja Lamaiti Gideoni unayo? Iko hapa. Fungua hiyo. Kuna shida gani kwanza mniambie sasa. Hapa bwana, mchungaji fulani amepiga simu. Anasema kuna mtu kule kapita kwenye kanisa lake kwa huyo mtu kamwachia milioni 10. Alikuta anajenga, kamwambia hili jengo lote napaua. Sasa hizi milioni 10 sasa hivi chukua. Bi yake sasa Lamaiti. Lamaiti. Kwa yule amepewa milioni 10 akapiga simu kwa mchungaji, na yule mchungaji kwa ni maombi, yule anauliza namba ya Gideon. Mimi naye nikamwambia huko. Bwana asifiwe sana. Jamani, tuchangamke. Tuendelee kumngoja Bwana, tujazwe nguvu zake za kutosha. Andiko la mwisho, turudi nyumbani. Wakorinto wa pili 4:8 hadi 10. Wakorinto wa pili 4:8 hadi 10. Alafu naruka mnasoma 16. Tusome tu wa 16. Huu wa 4:8 hadi 10 mtasoma nyumbani. Wakorinto wa pili 16. Haya ni maneno ya faraja kwetu sisi watu tunaongoja Bwana. Twendeni jamani.
Lakini ahimidiwe Mungu atiaye bidii ile ile kwa ajili yenu katika moyo wa Tito.
Sawa. Unasoma nani kweli wewe mwanangu? Unasoma hiyo Wakorinto ya pili sura ya 4.
4:16. Kwa hiyo hatulegei.
Bwana wewe ukiona tunahubiri hapa tumekesha mwanangu. Yaani tumekesha andiko kwa andiko. Hapa tukisema pro naelewa mbona huyu anasoma lingine. Haya soma. Tumekesha ukiona tunahubiri hapa soma.
Kwa hiyo hatulegei, bali japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Sawa. Pige makofi kwenye neno la Mungu. Huyu Paulo anasema sisi hatulegei. Ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa nini? Kwa siku. Sasa hapa niliposema asisome ile mistari mingine, inasema hivi, ndio hapa tu nimenukuu tu hapa. Anasema pande zote twazikika, bali hatufanyeje? Hatuangamii. Hatusongwi. Yaani kusoma pale. Pande zote twafanyaje? Twazikika bali hatusongwi. Akasema hivi, twaona shaka bali hatukati nini tamaa. Umeona? Yaani maisha yako wewe kwa kweli kila siku unapita kwenye nini? Magumu magumu fulani, yani unaenda, lakini ukimgoja Bwana anasema kabisa kwamba bali hatusongwi. Yaani hii biashara ya unaona kuna jambo unashughulikia hilo jambo huko ndani ya Yesu, sio kwamba haya mambo yatakuua. Hamna, Bwana ataendelea kukushika mkono. Pamoja na majukumu mengi, unazika pande zote, lakini Bwana ataendelea kukushika nini? Mkono. Lakini hapa Paulo anasema kwamba twaona shaka bali hatukati tamaa. Yaani wakati mwingine unaweza kukuta unaona shaka kwenye mambo yale mengine hata wewe, si ndio? Hii itakuwa kweli mimi nakwenda, lakini anasema hivi, ila sio ndio kibali cha kulegea uwe tepetevu ukate tamaa. Tunaona shaka lakini hatulegei. Yaani katika yale malengo yako, hata kama wakati mwingine shetani anakuambia, oh, huwezi safari ya kwenda mbinguni ya kwanza ufiki, utakatifu huna, usikate tamaa, kwa kweli nimesikia. Hamna, Bwana yupo atakutia nguvu. Amen. Piga makofi kwa Yesu. Pale anasema twaudhiwa bali hatuachi. Yaani unaudhiwa, unadhihakiwa, unaweza kufanywa hivi, fanywa hivi, lakini huwezi kusema mimi naacha.
Ndio maana akasema hivi pande zote masukwasukwa, lakini hatunaenda. Na mwisho hapa anasema twatupwa chini bali hatuangamizwi. Wakati mwingine natupwa chini, yani wao wanajaribu, Biblia inajaribu kuongea kwamba kulikuwa kuna mazingira kama hayo. Maisha yetu sisi, usikate tamaa, Bwana atakutia nguvu kwa sababu una ngoja. Mimi nafikiri nimalize hapa. Amen. Ili sasa leo Bwana tutie nguvu, hatuachi kuombeana hapa, ila tunaombeana kwa kule kushikana mikono wote. Muombee mwenzako kwamba aendelee kumngoja Bwana ili aendelee kutiwa nguvu na Mungu. Unaonaje kama mwenzako unamwona naye anastawi tu, anaenda tu, anaenda tu? Eti jamani, si ndio? Bwana sifiwe sana. Umejaa nguvu ya kiroho, ya mwili, safi. Hiyo inapendeza Mungu. Sasa unafunika funika vitabu vyako. Time hii naona ni ya kutaka kuhitimisha. Hapa kuna wengine mmechoka, wengine mmevunjika moyo, wengine mmekata tamaa, wengine ushaanza kuacha kuja na kanisani. Wewe unaona eti kwamba ndio sawa. Huo mfumo huo wa kutokuja kanisani unajichinja, kwa sababu unatakiwa roho yako ile lazima uhudhurie nyumbani mwa Mungu. Naomba tusimame. Tusimame. Wengine wakisema maombi, mwenzetu unafurahia mwezi mzima jamani hatukufunga hata siku moja, hiyo shituka. Tunaelewana jamani? Mnisikilize. Kama umeokoka mwezi mzima wote tangu tarehe 1 mpaka 30 hata hujafunga siku moja, shituka mpendwa. Wala usifanye hayo, sio maadili ya kiroho. Funga. Sasa tulisema tutengeneze duara, linapita hapa hivi hivi, duara liende hivi. Tunataka uombe kwa mwenzako. Muombe mwenzako Bwana mtie nguvu. Kwanza endelee kumngoja Mungu. Tutiwe nguvu jamani. Tusije tukaabudu.
Tunakuabudu.
Mungu wetu leo tunakuabudu.
Tunakuabudu.
Baba wa mbinguni tunakuabudu.
Tunakuabudu.
Mungu wetu leo tunakuabudu. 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 Oh, tunakuabudu Bwana. Oh, tunakuabudu, tunakuabudu. Oh, shike mkono jirani yako na ufumbe macho. Tunakuabudu Bwana. Tunakuabudu. Oh, tunakuabudu. Oh, tunakuabudu Mungu. Oh, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu. Oh, tunakuabudu Bwana. Ukiwa umefunika macho yako, akasema ninayaweza mambo yote. Unayo mambo mengi ndugu yako, na mimi na mambo mengi. Tusipotiwa nguvu na Mungu kwa imani, ndugu yangu, oh, umemshika mwenzako mkono wa kushoto na kulia, ni mtu ambaye ameamua kumfuata Yesu, anamngoja Yesu. Muombee sasa, Bwana amtie nguvu. Yako majukumu mbalimbali. Na ushuhudiwa na ndugu yangu wa shamba, muombee na mama kule amtie nguvu katika kazi. Tutiwe nguvu. Una mtu anafanya kazi ile space yake anahitaji nguvu nyingi kwa Bwana. Jiombee mwenyewe, muombee na wa kushoto wako, kulia kwako, Bwana amtie nguvu. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, mesema wanaokungoja watatiwa nguvu mpya mpya, ili wawe bora kama mwanzo, wawe bora kama walivyoanza safari ya mbinguni, wawe bora kama walivyoanza Asibaki kama betri iliyoisha, asibaki, arudi kwenye ubora wake wa kiroho sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Arudi kwenye ubora wake wa afya, afya ya mwili wake, afya ya kiroho, na mafanikio aliyompangia Bwana yasivurugwe na chochote. Mesema tangu enzi za Yohana mpaka sasa, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Wajalie nguvu, ee Bwana, maisha yao yawe na nguvu zako Mungu, katika jina la Yesu. Kama walivyoshikana mikono, kama walivyotengeneza mduara huu, Mungu Baba wa uzima, na weka watoto wako wote kwenye mzunguko huu, walinde, watie nguvu, wasaidie maisha yao yawe yaliyotawaliwa na nguvu zako, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Atamwambie mwenzako hapo, mwambie Bwana akutie nguvu siku zako unazoishi. Unamsalimia, hilo zoezi endelee, umbariki. Bwana akutie nguvu katika siku zako zote. Bwana akutie nguvu katika siku zako zote. Bwana akutie nguvu katika siku zako zote. Usiende kukaa, mtafute mwenzako umbariki hivyo. Bwana akutie nguvu katika siku zako zote. Bwana akutie nguvu katika siku zako zote. Bwana akutie nguvu katika siku zako zote. Bwana akutie nguvu katika siku zako zote.
Nawe Bwana akutie nguvu.
Wewe mama Rama, ulikuwa unafanya hapo, mwambie Bwana akutie nguvu katika siku zako zote. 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 Bwana akutie nguvu. Bwana akutie nguvu. Bwana akutie nguvu. Amen. Makofi